Wametishia kusitisha shughuli za serikali bungeni iwapo ama ikiwa ni pamoja na kufutilia mbali bajeti za ziada iwapo serikali itaendelea kuchelewa kutoa pesa za hazina za ustawi wa maeneo bunge ya husika. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Fiona Kenga, wabunge pia wametishia kupitisha hoja ya kutokuwa na imani na waziri wa fedha Ukur Yatani kwa kosa la kutimiza ahadi zake na pia kuvunja sheria.
Wabunge wanadai kuwa serikali imeendelea kuchelewesha kutoa pesa za hazina za ustawi wa maeneo bunge yao na kutishia kusitisha shughuli za serikali bungeni. Wabunge walighadhabishwa na majibu ya swali lililoulizwa na mbunge wa Aldai Cornelly Serem aliyetaka kujua hali ya usambazaji wa pesa hizo ikilinganishwa na madeni mengi ambayo hayajalipwa na miradi iliyokwama kutokana na hali ya kucheleweshwa kwa pesa hizo. Mbunge huyo pia alisema hali hiyo pia imesababisha watoto wengi kukosa kwenda shuleni. Wabunge wamesema wanatarajia mgao wa shilingi bilioni 4.9 kwa hazina ya ustawishaji maeneo bunge kutoka Wizara ya Fedha. Pesa hizo ni za miaka ya matumizi ya fedha ya mwaka 2011, mwaka 2012, mwaka 2013, mwaka 2014 na mwaka 2014 na mwaka 2015. Hazina ya ustawishaji maeneo bunge ya serikali ya kitaifa iko katika harakati za kusambaza shilingi bilioni 2 ilizopokea mwezi Januari mwaka huu. Fiona Kenga, LookUp TV, Nairobi.